Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia usimamizi wa sekta ya elimu, hasa elimu msingi. Sote tunafahamu kuwa mojawapo ya malengo ya elimu nchini Tanzania ni kutoa elimu bora itakayowajengea uwezo wa wahitimu kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Hatua hiyo itawezesha taifa letu kufikia uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Serikali katika kutekeleza azima hiyo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu, kutekeleza mpango wa elimu msingi na kidato cha 5 na 6 bila ada, kuongeza ajira za walimu na wakufunzi wenye sifa, kutoa ufadhili na mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na maboresho ya sera na mitaala yetu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia uandikishaji wa wanafunzi kuanzia ngazi ya elimu ya awali bila kusahau watoto wenye mahitaji maalum, ambapo zoezi ambalo huanza mwezi Oktoba bila kila mwaka. Na kwa mwaka 2024 serikali inatarajia kuandikisha watoto wa elimu ya awali 1,877,484 wenye rika lengwa, wakiwemo wavulana 934,560 na wasichana 942,924, na darasa la kwanza watoto 1,729,180 wakiwemo wavulana 860,870 na wasichana 868,310. Mheshimiwa Spika, hadi sasa jumla watoto wa elimu ya awali 407,138 sawa na asilimia 21.7, wakiwemo wavulana 201,244, wasichana 206,253 wamekwisha andikishwa. Kati ya watoto wa elimu ya awali walioandikishwa, watoto wenye mahitaji maalum ni 960, kati yao wavulana 488 na wasichana 472. Mheshimiwa Spika, watoto wanaotarajia kujiunga darasa la kwanza walioandikishwa ni 595,493,452 sawa na asilimia 34.3, wakiwemo wavulana 293,728 na wasichana 299,724. Kati ya wanafunzi wa darasa la kwanza walioandikishwa wenye mahitaji maalum ni 1365, wakiwemo wavulana 733 na wasichana 632. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa yote nchini kusimamia zoezi la uandikishaji katika maeneo yao ambalo litakuwa vema likihitimishwa tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2023 ili kuwezesha watoto hao wenye rika hiyo ya kuandikishwa shule waweze kuanza endapo wakati wa masomo utakapofika Januari 2024. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa wadau wote wa maendeleo zikiwemo taasisi za kidini na taasisi za kiraia kushiriki katika kutoa hamasa kwa Watanzania nchi nzima ili watoto wote wenye rika lengwa waweze kuanza masomo mwezi Januari 2024. Mheshimiwa Spika, jitihada hizo zinaendelea sambamba na kukamilisha maandalizi yote muhimu ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024 ikiwemo ujenzi wa miundombinu na jumla ya wanafunzi 1,206,995 sawa na asilimia 86 waliosajiliwa kufanya mitihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2023 wanatarajiwa kujiunga na elimu ya sekondari Januari 2024. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwakumbusha waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini wahakikishe kuwa ujenzi wa miundombinu yote katika shule za sekondari unakamilika kabla ya tarehe 30 Novemba 2023. Serikali itachukua hatua kali kwa wote watakaoshindwa kukamilisha ujenzi wa miundombinu katika shule za sekondari. Wakuu wa mikoa, fanyeni ufuatiliaji. Serikali imeshapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi katika halmashauri zote nchini, hivyo hakuna sababu wala visingizio vya kutokamilisha ujenzi kwa wakati. Kuhusu mikopo ya elimu ya juu, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya kati na ya juu kwa kuwezesha vijana wa Tanzania kupata mikopo ya wanafunzi. Katika mwaka wa masomo 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 786 kwa ajili ya mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kati ya fedha hizo, Mheshimiwa Spika, shilingi bilioni 731.3 zitatolewa kama mikopo kwa wanafunzi 220,376 wa shahada mbalimbali, shilingi bilioni 6.7 kwa wanafunzi 1200 wanaofadhiliwa kwa mpango wa Samia Scholarship na shilingi bilioni 48 kwa wanafunzi wa stashahada zenye uhitaji mkubwa wa rasilimali watu nchini. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea kuongeza wigo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi ambapo katika mwaka wa masomo 2023/24 utoaji wa mikopo umehusisha wanafunzi wa stashahada. Dirisha la kupokea maombi ya mkopo kwa wanafunzi wa stashahada lilifunguliwa tarehe 7 Oktoba 2023 na kufungwa tarehe 29 Oktoba. Hadi dirisha linafungwa, jumla ya waombaji 12,910 walikuwa wamewasilisha maombi yao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa shahada hadi tarehe 5 Novemba 2023 jumla ya wanafunzi 169,180 sawa na asilimia 77 ya lengo walikuwa wamepangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 555.8. Kati yao wanafunzi 73,078 ni wapya wa shahada za kwanza na wengine 96,102 ni wanufaika wanaoendelea na masomo ambao matokeo yao ya ufaulu wa mitihani na kuendelea na masomo yamepokelewa na bodi ya mikopo. Nitumie nafasi hii kuiagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kusimamia kikamilifu zoezi la utoaji wa mikopo na kuhakikisha kuwa zoezi hilo linakamilika kwa wakati sambamba na kushughulikia kwa wakati changamoto za utoaji wa mikopo kwa wanafunzi pale zinapojitokeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kutoa fedha nyingi kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata elimu ya juu, bado kuna baadhi ya waajiri na wanufaika wa mikopo ambao hawatimizi wajibu wao wa kurejesha fedha waliokopeshwa ili mfuko uweze kusomesha vijana wengine zaidi. Hivyo basi, nitoe wito kwa waajiri na wanufaika wote kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kurejesha mikopo hiyo kwa hiari.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.